Kabisa.
Shwari.
Fresh.
Masandawana wako njiani.
Wewe waje, tunawakaribisha. Simu zishaanza kuita.
Zishaanza kuita.
Ndio.
Mudathir Days siku hizi.
Ah, hatari sana.
Bana, maandalizi yenu kama mashabiki lakini pia matarajio yenu kuelekea mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns yapoje?
Sisi kama mashabiki tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa tarehe 30. Tunawakaribisha wananchi wajitokeze kwa wingi sana, tukaweke rekodi East Africa.
Watu wengi wamekuwa hawaipi nafasi Yanga mbele ya Mamelodi Sundowns kwa maana wanasema kwamba Yanga ni underdog kwa Mamelodi Sundowns na hawaioni nafasi ya Yanga kupenya kwenda hatua inayofuata. Kwa upande wako wewe maneno kama haya unachukuliaje?
Mimi nachukulia ni maneno ya kimchezo, lakini nataka nikawaonyeshe tarehe 30 kwamba Yanga sio analog.
Yanga sio underdog.
Sio analog. Eh.
Sawa, pamoja na hivyo tunafahamu mtani pia ana mchezo wake dhidi ya Al Ahly ambao mchezo utakuwa ni wataanza wao halafu nyinyi mtamaliza. Kwa upande wako vuguvugu hili la kuelekea mechi za kimataifa umelionaje?
Ni gumu lakini kila mmoja anapambana jinsi anavyoweza. Yes.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakijitokeza viwanjani kuisupport timu yao?
Waendelee kujitokeza kwa wingi tarehe 30 twende tukaujaze uwanja. Yes. Na mimi simu zitaanza kuita kuanzia sasa hivi, naanza kuwapigia simu.
Kuna taarifa kwamba Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho huenda wakakosekana kwenye mchezo huu kwa sababu ya injury, kwa sababu taarifa rasmi kwamba watakuwepo au hawatakuwepo bado haijatolewa. Kwa upande wako wewe ukisikia kauli kama hizo unajisikia?
Tuna wachezaji wengine pia wanaweza kucheza. Unaona? Yanga ni kubwa sana. Wachezaji wapo wengi. Akikosekana Yao atapatikana nani? Yes.
Sawa, pamoja na hivyo Mamelodi Sundowns wapo hapa, watu wao wapo hapa kwa muda mrefu, wamekuwa wakiwafuatilia kwenye mechi zenu. Unadhani hii inaweza ikawa na ugumu kiasi gani kuelekea mchezo husika?
Wewe tarehe 30 njoo uone. Njoo uone. Njoo uone. Hii ndio Yanga. Njoo, hii ni Yanga. Utakuja unitafute baada ya mechi.
Wanakuambia Bafana Bafana wale wa AFCON.
Before mechi ya nanili si tuliongea? Nikakwambia nini?
Mechi ya Belzari.
Nilikwambia nini?
Wanasema sasa hawa ni hawa South.
Nilikwambia nini? Sasa sawa sawa, si wa Tanzania.
Wa South?
Sisi wa Tanzania tukakutane Benjamin William Mkapa. Nataka nikakuoneshe kwamba Yanga anajua mpira.
Yanga wanajua mpira.
Yes.
Na mtani wako
Sitaki kumzungumzia. Mimi nazungumzia mechi yangu tu.
anawakilisha kimataifa na yeye.
Sawa.
Na uwasupport.
Sita. Kwa support vipi yani?
Yaani kwa mfano kwenda kwenye mechi yao na kushangilia mechi yao kabla ya mechi yako.
Mimi nitaenda kwenye mechi yangu tarehe 30.